Haiwezi kutupa viongozi tunaowahitaji. Ndio maana sisi tumekataa kushiriki hiyo najisi. Na leo mnashuhudia baada ya sisi kutokuwa kwenye uchaguzi, kampeni ya Samia imekuwa ngumu kuliko ambavyo tungekuwemo. Amekuwa resisted na watu. Kuna mabango kwenye nchi hii ya Samia kuliko kipindi chochote cha kampeni nilizowahi kuona. Juzi nilikuwa natokea Ngara, ni utiti, ni mabilioni kwa mabilioni ya fedha. Pita Dar es Salaam, pita kila kona, billboard zote zimewekwa kwa rais ambaye ni watu wanamjua, ambaye hagombei na mtu yoyote, lakini ni mabango kila kona. Hizi ni fedha zenu, ni fedha za wazee wa Tanzania. Mnaishi maisha mabaya, mnateseka kwa expense ya mtu na kikundi kidogo cha watu. Sisi wengine hatutakata tamaa, tunajua TUNAWINDWA, lakini kama Mungu alivyotuleta duniani kwa makusudi yake, anajua ni lini tutaondoka hapa duniani. Mungu mwenyewe, sio binadamu, sio Rais Samia na serikali yake. Wala hatutaogopa, wala hatutajificha, wala hatutaenda popote. Viongozi wa chama chetu wote, wajumbe wote wa kamati kuu hawaruhusiwi kutoka nje ya nchi. Tuna mialiko mingi, lakini tumeshindwa kutoka nje ya nchi. Wakurugenzi, sekretarieti yote ya chama na pengine wajumbe baadhi ya baraza kuu na kamati kuu yote hawaruhusiwi kutoka nje ya nchi. Viongozi wetu wanakamatwa. CCM ina hofu, Rais Samia ana hofu, na wazungu wanasema the guilty are afraid. Wao wenyewe wamechakachua uchaguzi, na kwa sababu wana hatia, wana hofu, ndio maana wanawinda viongozi wetu, wanatishwa na vivuli vyao. Tusiogope. Ninawapongeza kwa siku yenu. Siku yenu hii ilipaswa kuwa bora. Sisi Chadema tunaienzi na tunaithamini, tunathamini na kuenzi mchango wa wazee kwenye nchi hii na duniani kote. Nataka niwahakikishie kwamba katika uongozi wetu tutahakikisha tunapoandaa chama chetu kwenda kushika dola ya nchi hii, kiwe ni chama cha kimageuzi, mageuzi makubwa ya kuhakikisha kwamba wazee wetu wataishi kwa heshima wanayoistahili. Wakifikisha miaka 60 tutawapa pension, wala hatutajadili wala hatutafikiria hata mara mbili, kwa sababu fedha za umma zipo za kutosha na tuna uwezo kabisa wa kufanya hayo. Ninawapongeza sana na ninawatakia kila la heri kwenye siku yenu. Ninafurahi sana kwa nyie kunikaribisha na asanteni kwa kunisikiliza.